Na imeelezwa kwamba Tanzania itafikia katika medali ya kimataifa katika mchezo wa ngumi wa kulipwa katika mashindano mbalimbali ikiwepo ya Olympic, ikiwepo itaeleza katika mchezo wa ngumi. Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa ngumi ambayo huandaa mapambano ya chipukizi Miraji Uliza, akisema ili mchezo huo uweze kuleta heshima nchini ni vyema vijana wakaandaliwa mapema, ambapo wanaweza kufanya vizuri katika kufikia malengo na mazingira rafiki, huku wakiandaliwa katika njia za ushindani wa kimataifa. Uliza ameendelea mbali zaidi kwa kuiomba serikali kuweka katika mchezo huo kwa kuwa ndio mchezo ambao unaweza kutoa medali katika michuano mbalimbali, kwa kuwa vijana wapo wengi wenye vipaji ambao wanaweza wakiandaliwa vyema wanaweza kufanya vizuri katika mashindano yajayo Tanzania itakaposhiriki katika michuano ikiwepo ya Olimpiki.
Wenzetu wanatengeneza maandalizi mapema, na ndio maana kila siku tunamzungumzia kwamba bondia fulani ni mkali, bondia fulani ni mkali, lakini mtu hawezi kuwa mkali tu bila kutengeneza maandalizi mapema. Ni the same kwamba ninavyofanya mimi pale, kuandaa vijana mapema, kuandaa chipukizi ili mwisho wa siku basi ifike mahala muwe mnang'aa hata kwenye Olimpiki. Ni tatizo kwamba nikitizama hata serikali mwaka huu ilikuwa inapeleka tu ni boxers kutoka amacha, lakini waliingia kwa upande wetu professional baada ya kuwa na ukame na wao mabondia, lakini ukame unapatikana kwa sababu tunashindwa kuandaa vijana mapema. Kwa hiyo ni vyema tukawaandaa vijana mapema ili ifike mahala mwaka 2020 katika Olimpiki basi Tanzania kama Tanzania irudi na medali kwa upande wa boxing.
Ni